Bwana, hapo ndo dimba la Mkapa. Kama unavyoona hao ni wananchi ambao wako tayari kabisa kuhakikisha kwamba timu yao inavuka kuingia hatua ya fainali. Kama ambavyo unavyoweza kuona nyomi ya watu inasubiria muda tu ufike ili waweze kuingia kwenye dimba la Mkapa, kwa maana ya kuingia ndani kabisa. Hapa ameshasogea kabisa. Wengine bado wanaendelea kumiminika kwenye dimba la Mkapa. Wananchi wana jambo lao kuelekea fainali ya Confederation Cup. Wengine wanakuja na pikipiki zao, mademu hapo kibao. Hapo nimeenda kwa vina kidogo hapo. Bwana, wananchi wameitika. Kwa muda huu pengine inawezekana ikawa full house. Wananchi wameitika. Yes. Hao ni wananchi. Ukiangalia kwa mbali kule wanazidi kujongea jongea, wanasogea sogea dimba la Benjamin William Mkapa. Hao wako kwenye mstari kwa ajili ya hiyo ni foleni ya moja kwa moja kuingia kwa utaratibu ambao umewekwa kwenye dimba la Mkapa leo hii. Wananchi wamekuwa nyomi sana. Wananchi wana kiu ya kuingia kwenye hatua ya fainali na pengine kubeba ubingwa kabisa. Oya mzee, unasemaje kuhusiana na ujio wa wananchi? Naona kama wamekuwa wengi sana hivi.
Yes, licha ya kwamba kuna mvua ya hapa na pale, lakini wananchi wamejitokeza, na hii ni hamasa kubwa ambayo imefanywa na viongozi, lakini pia maafisa habari wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wamefanya kazi kubwa kwelikweli kuweza kuwafanya mashabiki waweze kutua, na kubwa zaidi ni kile kiingilio cha bei ya chini ambacho Watanzania wengi wanakimudu cha shilingi 3,000, na hii ndio imekuwa ikileta motisha kubwa zaidi ya wachezaji, lakini pia hata mashabiki wakiamini kabisa kwamba kwa nini nikose shilingi 3,000 kwenda kushuhudia nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pengine ni historia kwa siku hii ya leo, na wanatakiwa kufanya hivyo kwa sababu ni sehemu ya historia kwa siku hii ya leo.
Tunaona kina dada nao wamekuwa wengi sana. Pengine kwa picha hiyo unaweza ukapata picha ya namna gani kuona pia kina dada wanajitokeza uwanjani kushuhudia wana Young Africans wakiwa kwenye ndoto ambayo walikuwa naiota kwa miaka karibia 80 ya kufika hatua ya nusu fainali wamefika, lakini ndoto ambayo inaendelea ni kuelekea kufika hatua ya fainali. Pengine unafikiri msukumo ni upi ambao umeonekana mpaka wanawake wengi nao wanajitokeza?
Ni motisha tu, kwa sababu kila kitu unampa mtu motisha ili aweze kufanya kwa uzuri. Kwa hiyo kila kitu ambacho ni kizuri lazima kila mmoja atakipenda. Kwa hiyo kwa Yanga kwa sasa hivi wamefanya vizuri, kwa hiyo hata ni muda wa kutengeneza mashabiki wapya. Kwa hata wale ambao wapendi mpira basi wanashawishiana kuweza kupenda mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri na ni baraka pia kwa upande wa Yanga, kwa sababu tunaamini baada ya hapa wakifanikiwa kwenda fainali basi ni jambo jema zaidi, kwa sababu itakuwa ni sehemu ya historia, lakini pia umetangaza pia Tanzania kwa viwango vikubwa kabisa. Kwa hiyo kila mmoja tamani kuweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kutengeneza historia na kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaweza kushuhudia fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho, hasa hatua nusu fainali.
Unafikiri pengine kutakuwa na mwendelezo kwa kipindi hiki mara baada ya kufanya vizuri, kwa maana ya kwamba kufika hatua nusu fainali, msimu ujao Yanga tunaona tena inaweza kufika hatua kama hii?
Yeah, of course kama umepanga vizuri kikosi chako unaweza kufika, kwa sababu ili uweze kufika ni mikakati na mipango. Kwa hiyo na tumeona kwa misimu miwili ambayo Nabi yupo kwenye kikosi cha Young Africa, lakini pia hata uongozi ambao upo kwenye kikosi cha Young Africa umekuwa ukifanya vitu vizuri kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya plani ambazo wamekuwa nazo, na usisahau kabisa kwamba plani za msimu huu kwa Young Africa ilikuwa ni CAF Champions League, lakini walipofeli wakarudi kwenye kombe la shirikisho ambalo waliamini wanalimudu kwa asilimia zote, na tunaona sasa hivi kwa mara ya kwanza walifikisha pointi 13 kwenye ligi, lakini kwenye msimamo wa ligi, msimamo wa kundi, lakini baada ya hapo wakakusanya pia alama zikawapeleka hatua ya robo finali, na robo finali wakapata nafasi ya kuweza kupiga hatua, na sasa hivi tunawashuhudia wako na hatua nusu finali. Kwa hiyo wanatafuta tiketi sasa ya kufika kuvunja mwiko wao wa kufika nusu finali, pengine wafike hatua ya finali, na inawezekana kwa sababu ya aina ya opponent ambaye kukutana naye sio wa kutisha sana, japo kwamba kwenye mpira kila kitu kinawezekana, lakini pia kinawezekana kwa Yanga kwa sababu ya ubora ambao wamekuwa nao msimu huu hapa.
Ushawahi kujiuliza endapo kama Nasreddine Nabi ambaye ni kocha wa Yanga kwa sasa hivi ametengeneza historia kubwa, ushawahi kujiuliza kwamba endapo akiondoka Yanga itakuwa katika hali gani, hasa kwa kocha ambaye atakuja kuchukua mikoba yake?
Of course anaweza kaondoka, lakini akaacha mikakati ambayo ni bora. Kwa hiyo kama ukiacha mikakati ni bora, maana yake atakayekuja atakuwa kijiti kile kile ambacho umekuwa nacho. Kwa mfano misimu minne ambayo Simba ipata matokeo back to back na akifanya wakati mzuri wa kuweza kuwa na wakati wa kuweza kuisaidia timu kupata matokeo.
Oya Priva, e bwana shwari.
Maana yake ni kwamba ameisaidia timu kufanya hivyo na mwisho wa siku kuweza kuisaidia timu kufanya vizuri. Kwa hiyo Simba alikuwa na misimu minne bora na kila kocha aliyekuja alifanya mafanikio kufikisha robo finali. Kwa hiyo ni mikakati ambayo ukipangwa unaweza kufanya vizuri kweli kweli.
Naam, ni mchambuzi huyo Peter Passion ambaye alikuwa anazungumzia akiuzungumzia kuhusiana na ujio wa mashabiki wengi kwenye dimba la Mkapa. Kama ambavyo unaweza ukaona, hao ni mashabiki wa Young Africans ambao wanajongea jongea kunako dimba la Mkapa kama ambavyo unaweza ukaona. Watu ni wengi, nyomi ya watu inazidi kusogea sogea hapa kwenye dimba la Mkapa. Lugano Israel ndio jina langu, na utaona kabisa usalama unazidi kuimarishwa.
Hayo kijani.
Jeshi la polisi nalo liko hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa katika hali ya usalama. Yote hayo ni kwa sababu wananchi wamefanya jambo lao kwa ubora kabisa, na lakini wamejitokeza pia kwenye dimba la Mkapa kuelekea katika mchezo hapo baadaye, kama ambavyo unaweza kaona. Na muda huu yapata mida saa 9 kasoro, lakini watu wamejitokeza kwa wingi na ni siku ya katikati ya juma. Kwa hiyo bila shaka tunategemea kuona makubwa zaidi endapo kama Young Africans wataingia kwenye fainali. Inawezekana uwanja ukajaa mapema sana kama ambavyo tunaweza tukawa naona hapa. Yes, ndivyo ambavyo tunamaliza